Ruto anahudumu kwa muhula mmoja pekee yake kinyume na matakwa ya chama chake cha ODM. Akizungumza akiwa kaunti ya Kisii hapo jana, Sifuna amesema yuko tayari kufanya kazi na kiongozi yeyote yule ambaye ana lengo moja la kuweza kumwondoa Rais William Ruto madarakani na kulikomboa taifa hili.
Kama nchi nzima, vile tumezungumza Kitui, vile mmesema Kisii, vile mmesema Western, inamaanisha kwamba Mheshimiwa Simba Arati, all the forces of good, munisikize vizuri, all the forces of good must find each other, must find each other. Na nilisema wazi mbele ya taifa zima na mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba haijalishi wewe ni nani, background yako ni gani, historia yako ni gani, kama unakubaliana na ile kauli ambayo imetolewa hapa na wananchi, lazima sisi sote tufanye kazi pamoja. Sisi sote lazima tufanye kazi pamoja, ikuwe ni Matiang'i, ikuwe ni Kalonzo, ikuwe ni Sifuna. Tunataka hizi pipe zote ziingie kwa drum moja, drum ijae mapema, drum ijae mapema. Mimi Sifuna niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote ambaye ataniambia lazima tukomboe nchi yetu. Mnanielewa? Hatuwezi kuendelea hivi ndugu zangu, hatuwezi kuendelea hivi. Mimi niliwaambia haijalishi kitu ambayo unafanya. Mheshimiwa Sunkuya ametuambia anataka barabara. Mimi nakaa najiuliza, Mheshimiwa Sunkuya, sijui kama uko na watoto wewe, lakini kuna rafiki yangu alipigwa risasi pale Nairobi, anaitwa Rex Masai, na alipigwa risasi kwa mguu na akakufa. Nimekutana na hawa wazazi wa Rex Masai. Ukiuliza mama ya Rex Masai, "Mama, tukutengenezee barabara ya kwenda kwako ama turudishe kijana yako hai," mnafikiria atasema nini? Atachagua nini? Sunkuya, I would rather be poor and alive. I would rather be poor and alive. If you are constructing roads so that the Subarus from the DCI can find an easy ride zikiingia kuchukua vijana wetu. If you are building roads, kama hii barabara unasema hii ya Isinya kwenda Kiserian ilikuwa mbaya muda mrefu. Tulijenga hii barabara ndio hearse ipate muda, yaani wakati rahisi kuingiza mili ya watu ambao wamepigwa risasi na polisi. That is not the reason why we build this road. We build this road so that we can, all of us who are alive, be able to better ourselves, to better the lives of our people. I can tell you that if you read the constitution in the preamble, the government we wanted is one that respects the sanctity of life, one that respects the dignity of Kenyans, one that respects all of us, all of us. So the government we want to form in 2022 is not the one that will build market. 2027 is not the one that will build markets here in Kajiado.